E bwana, anaitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu, na hii ni Binti Kigoma TV. Leo tumefanikiwa kufika kwenye viwanja vya Leaders huko Kinondoni kumwaga mpendwa wetu ambaye ni guard na mtangazaji, alikuwa mtangazaji wa Clouds Media, lakini Harmonize naye hakukosa kuja kumwaga legend huyu. Nadhani kuwa ameshawahi kufanya naye interview.
Mm.
Wasanii wengi wa Bongo Flava amefanya nao interview, wasanii wengi wamepita kwenye mikono yake, yani kufanya interview, kutangaza nyimbo zake. Lakini hapa tunaona kuna varangati lilitokea. Kabla hatujamuelezea huyu mdogo wake, nadhani mnamuona mdogo wake wanafanana kabisa.
Mm.
Sasa waandishi wa habari wakawa wanataka content kutoka kwa Harmonize na Posh Queen, tunaomba aongee, tunaomba aongee.
Mm.
Yani wale mabouncer kwanza walikuwa ni wengi sana wa Harmonize na wengine tu mabouncer, hadi mapolisi walikuwepo kwenye hii kuaga.
Mabouncer Harmonize. Mm.
Sasa bwana, waandishi wa habari wakawa wanawazonga sana, yaani Harmonize mpaka kaishiwa nguvu akaenda kukaa kama unavyomuona hapa, amekaa na Posh Queen, yani wanachezea simu, sio kwamba wanataka yaani wanapotezea hapa.
Mm.
Waandishi wa habari wamejaa mbele tu, wanashuti na simu, wanafukuzwa. Hii ilitokea kipindi Diamond kipindi Kanumba alivyofariki, Diamond naye ilikuwa hivyo hivyo.
Mm.
Ilitaka kutokea kama ile ya Diamond msiba, watu wakahamia kwa Diamond. Sasa leo watu walihamia kwa Harmonize na Posh Queen.
Mm. Ya, unajua wanapokuwa watu maarufu wanakwenda kwenye matukio kama hayo ya watu maarufu, ni ishu ya umaarufu, sawa bwana. Na kama unavyofahamu kwamba waandishi wa habari wao kazi yao ni kutafuta vyanzo vya habari, hawalali, yani muda wote wao ni kutafuta habari. So kwa mtu kama Harmonize kufika msibani ni jambo jema na ni jambo la kiungwana kabisa, kwa sababu tunajua kwamba kila mwanadamu ataonja umauti, na wala siwezi kumlaumu kwa hicho kilichotokea hapo, ila tu ni nadhani ifike tu time kwamba waandishi kama waandishi muda mwingine tuwe tuna busara za ziada. Matukio kama haya wenzetu waga wanasubiri tayari shughuli nzima imeshakamilika, let's say labda mwili umeshatoka uwanjani, sawa, wao ndo wanakwenda wanafanya tukio kama hili.
Sasa hapa Harmonize alitaka kuondoka yeye na Posh Queen kabla, yani hapo wako wanaaga, yani hawajamaliza kuaga, ndo kwanza wenyewe wameaga, wanataka kuondoka, waandishi nao wanataka content.
Mm. Hilo ndio kosa ambalo naweza nikasema Harmonize amelifanya, itifaki. Sawa, kwa sababu sehemu yoyote unapokuwa unakwenda kwenye tukio, sawa, itifaki lazima uzingatie, sawa. Na kwa haraka haraka siku hiyo hapo mgeni rasmi unamjua ni nani?
Mgeni rasmi ni marehemu.
Ya captain. Sawa. Kama captain bado hajatoka uwanjani, unatokaje wewe uwanjani? Sawa. Unatokaje uwanjani ikiwa uliomfuata, sawa, bado hajatoka uwanjani, uliyemfuata alokufanya uende pale bado hajatoka uwanjani?
Sasa wale ambao wako wanazuia waandishi wa habari wasiweke msongamano, ilikuwa kama vurugu hivi. Akawa anasema hivi, sasa nyie mmefuata nini waandishi wa habari? Mmefuata kuaga mwili au mmefuata Harmonize? Inakuwaje tena mnaanza kung'ang'ania Harmonize wakati mnge? Lakini kitu kingine ambacho kilitokea kule mbele, waandishi wa habari walikuwa wachache tu. Yaani waandishi wa habari kwanza walioenda kuhudhuria kuaga kwa mwili huu walikuwa ni wengi mno. Lakini kule mbele walifukuzwa wote.
Mm.
Sawa, kaambiwa hakuna waandishi wa habari, kaeni kwa mbali, mnaweza mkapiga picha kulinda heshima ya marehemu.
Mm.
Haitakiwi picha, haitakiwi kitu gani.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Lakini pia bwana, waandishi wa habari wakawa hawana sasa content ya kufanya kwa sababu walifukuzwa kabisa wakaenda mbali. Umeona?
Mi nadhani ni ishu ya utaratibu, kwa sababu kumbuka huyu ni mtu maarufu aliyofariki, sawa, lakini pia ni alikuwa ni mwandishi wa habari, sawa. Kwa hiyo kuna nani husika, mamlaka husika ambazo zilikuwepo ambazo zilisema hawa wataruhusiwa kuchukua, si kwamba waandishi wote walifukuzwa, sawa. Naamini kulikuwa na kamera baadhi ambazo ziliteuliwa, yeah.
Sijasema walifukuzwa kabisa, waliambiwa wasogee mbali.
Ya, wakae mbali, kwa maana kwamba kuna watu ambao waliandaliwa kwa ajili ya kuchukua yale matukio, sawa bwana.
Aha. Okay.
Kwa hiyo kwa ishu kama hii hapa, nachoweza kusema tu ilikuwa ni Harmonize tu, yani kuzingatia itifaki hapa. Kama hakuzingatia itifaki
Tatizo Harmonize sio kwamba hakuzingatia itifaki.
mm,
Alikaa, yani yeye hata alivyokaa hapo unavyoona waandishi walikuwa walienda waliforce kukaa hapa mbele wakawa wanachukua video.
mm.
Na mimi nilikuwa nikiwemo hii video.
Na wewe pia ukiwemo na wewe, kwa hiyo kumbe
Na mimi na mimi hii video nimeichukua mimi.
mm-hmm.
Yaani nimekaa mbele yao chini kwenye majani.
Mm, mm,
Yaani Posh Queen anajifunika usoni. Yaani yoyote wanasema kwamba mbona yuko anachati Msibani, huyo hakuwa na chati isipokuwa alikosa
No, sometimes nadhani ni ile vurugu ambayo labda waandishi wa habari mlikuwa nayo kutaka kujua, na sometimes naamini hata mngepewa nafasi waandishi wa habari ninyi kuweza kuwauliza maswali, naamini maswali mengi yangekuwa nje ya kile tukio. That's why ndo maana naona walikuwa wamekaa, wangeenda mbali zaidi, wangeenda na mtu na nusu huko.
Wangeenda mbali zaidi, mtu na nusu.
Yeah. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza kwa mastaa kuzingatia itifaki, na ikiwezekana kwa ustaa wako, hemu jitahidi wahi kabla ya tukio, kaa zako sehemu ambayo unajua kuna ulinzi na usalama, lakini pia subiria tukio liishe.
Okay bwana. Subiria tukio liishe, lakini wanaaga tu wakimaliza kuaga tu fye. Lakini pia huwa wanafanya hivyo kwa sababu ili kuondoa msongamano. Wakisema wote wanyanyukie kwa pamoja itakuwaje? Ulikuwa ni umati mkubwa mkubwa mno.
Lakini mi nachoweza kusema tu kwamba ndugu yetu Captain bwana ushaona, kwa hiyo ametutoka na ilikuwa ni huzuni, na so far kwamba waandishi wa habari wana play part kubwa sana, na huenda siku hiyo wamemwenzi au siku ya leo wamemwenzi mwandishi mwenzao Gardner, wamemwenzi kwa kuchukua matukio na habari.
Ni kweli.
Naamini hata enzi ya uhai wake na yeye kwenye matukio kama haya alikuwa akosi na alikuwa anachukua habari kama kawaida. Kwa hiyo kikubwa ni kumuombea.
Yeah. Na kweli amepata watu, anaonekana ni mtu alikuwa na roho safi sana.
Ya Gardner, even mi namfahamu kwa sababu nilikuwa tangu mdogo namsikia.
Hana skendo mbaya.
Hana skendo mbaya, ni mtu muungwana sana, ni mtu muungwana sana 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 yani. Kwa hiyo so far ni pigo kwa Clouds, ni pigo kwa taifa. Tumempoteza kiungo mahili, naamini wale ambao walikuwa karibu naye wanaweza kuna kitu watakuwa wamekiadapt, wamekipata kutoka kwake.
Ya, mpaka kuna mbaba mtu mzima hivi alikuwa anaongea kwamba mimi ndoa yangu ilisimama kwa sababu ya Gardner. Gardner alikuwa ananipa ushauri mzuri sana nikigombana na mke wangu. Yaani hata kabla sijaoa yeye ndo alisimama kama rafiki yangu mzuri kunishauri mema mpaka nikaoa. Watu wakawa wanasema sasa yeye kama ni mshauri mzuri kwenye mambo ya ndoa, mbona aliachana na Lady Jaydee?
Hayo si tena ajenda kwa sasa, lakini kikubwa tunasema tu, unajua kila mwanadamu ana mapito yake hapa duniani na kila mapito yameandikwa, kila mtu atapita kwa njia fulani.
Ni kweli. Na tena mapito na tena toka achane na Lady Jaydee na inaonekana hakuoa mwanamke mwingine.
Na kama wangekuwa wameachana kwa ubaya, leo ile JD asingesimama mbele kutoa, umeona.
Lady Jaydee ameumia wewe.
Kwa hiyo
Amesema Lady Jaydee sina hata cha, yani nakosa cha kuongea. Kwanza sikutegemea. Yaani kuna kifo kinaweza kikategemea kikatokea tu mtu hajaumwa au ameumwa kidogo tu. Yaani hivyo ndo kamaanisha hivyo labda.
kwa hiyo ndo hivyo bwana. Kwa hiyo hili ni pigo kwetu, tulipokee kama pigo, lakini pia kama fundisho, kwa sababu unajua wanadamu wote sisi tunapita, na leo kwa Gardner, lakini kesho kwa mtu mwingine.
Apumzike kwa amani, msikose kusubscribe wapendwa.
Apumzike kwa amani. Kulike na kucomment.